Sote ni mashahidi wa Mheshimiwa Rais juu ya nia yake ya dhati kwa kufanya maboresho katika wizara yetu na vyombo vyake, hususan jeshi la polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto pamoja na taasisi yetu ya NIDA. Ninaomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa maboresho haya yanayohusisha upandishaji vyeo wa kihistoria wa maafisa, wakaguzi na askari wapatao 50,971. Aidha, bajeti ya wizara imeongezeka kutoka mwaka 2021/22 alipoingia madarakani hadi leo 24/25 kwa jumla ya shilingi bilioni 772 milioni 621 laki 942 elfu, ambayo ni sawa la ongezeko la asilimia 82.27. Ongezeko hili ni la bajeti limesaidia upatikanaji wa vitendea kazi kama vile magari, mitambo, boti, vifaa vya tehama pamoja na kuboresha mazingira ya kazi kwa kujenga ofisi na nyumba za makazi. Tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, vyombo vimeongeza ufanisi katika kupungua kwa uhalifu, kupunguza msongamano magerezani, kuimarisha uingiaji na utokaji wa watu nchini pamoja na kuimarisha utayari wa vyombo vyetu katika kuzuia na kukabiliana na majanga.
Wizara, mnajua kwamba Mheshimiwa Rais ameitambulisha falsafa ambayo inamsaidia na inatusaidia sisi wasaidizi kuendesha nchi, na falsafa hii ni ile inayogusa maeneo yale muhimu ya maridhiano, stahimilivu, mageuzi na kujenga upya taifa. Na mimi nitoe wito kwa washiriki kwamba wakati wote tunapotekeleza majukumu yetu, maafisa na wasaidizi, ni muhimu sana tukazingatia haya maeneo manne ambayo yanajulikana kama ni 4R. Wizara ya Mambo ya Ndani na Management pamoja na taasisi zake, wakati wote mnapotekeleza majukumu yenu, kumbuka kwamba kuna swala maridhiano, ustahimilivu, mageuzi pamoja na kujenga upya taifa letu. Natambua yako maeneo ambayo lazima mfuate sheria, kanuni na taratibu, lakini kumbuka kwamba maeneo haya manne ni muhimu katika utendaji wetu. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, ni muhimu kuifahamu vyema falsafa hii ya rais wetu, kwa sababu ndio inayotengeneza imani ya nchi, na kwamba uongozi wa juu wa wizara ambao umeielewa vizuri leo umewaleta pamoja kuja kuwakumbusha maeneo haya, na hii itakamilika pale ambako mnakamilisha siku zenu hapa. Kwa ni matarajio yetu kuona baada ya semina hii kila mmoja akitekeleza wajibu wake kwa kutekeleza falsafa ya mkuu wa nchi ambayo ni 4R.